Pungasese, wewe uchafu utaacha lini lakini eh? Mbona mwanamke mchafu hivyo lakini hmm? Na ndio maana uolewi we dada. Alafu mimi ninachojiuliza, hao wanaume unawabadilisha kila siku humu ndani kama nguo, yaani wanakuvumilia vipi? Maanake huo mlango wako tu ukifunguaga humo ndani kama vile kuna panya amefia humo ndani. Dada mchafu wewe, sijawahi kuona. Wewe haya mwanzo tutabadilika lini? Eh?
Hivi we kibudu, tangu uanze wa usafi wako umepata faida gani? Alafu kuna mimi kuna wewe, tabia zangu si zako, fungu langu si lako, hatufanani pia, nimekuzidi vyeo. Usifosi vyeo kujiona mamba kati kipepeo. Majani yanakula twiga mbuzi hata kwa dawa hawezi kuyasifikia. Umeng'ang'ania wewe, pungasese mchafu, pungasese mchafu. Wewe inakuhusu nini? Fata ya kwako.
Pungasese, udugu wangu, mimi nakwambia tuwe kama mwanamke mwenzangu. Nampenda sana siku zote mtu anayekwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli Pungasese, kwa sababu mwisho wa siku utatoka huko nje, watakunyoshea vidole, watakusema wengine, utasambazwa mtaa mzima. Mimi nakwambia udugu wako hapa hapa nyumbani, unaniona mimi mbaya. Hapa ulipo kwenye tumesimama nasikia ni kijasho, sijui ndo kijasho mavi dada. Yaani una harufu nzito utafikiri sio mtoto wa kike. Na sio bure, au wanaume wao wanashika na dawa udugu wangu. Maana hakuna mwanaume anayependa uchafu, hakuna. Punguza uchafu.
Ewe taratibu, mkono wako na shingo yangu, taratibu kabisa. Hivi kuna mwanaume gani hapa mjini utampata bila kumloga? Wanaume wote wanalogwa, wanawekwa hapa kiganjani biabia. Habari ndio hiyo. Alafu wewe unajifanya msafi, mbona unatembea na kinyesi tumboni? Kibisa we, niachege mimi. Tena ukome kunifuatilia jirani. Fanya kwako inakuhusu, asiyokuhusu achana na wahusu.
Utanipasua ngoma za masikio dada.
Kwendaga huko bwana wewe, nipishege mie.
Nyie kama jirani nimepata.
Chafu mchafu mchafu anyosonyo.
Namsema kwa uzuri maskini ya Mungu anaona mdomo kwa manifuate anaonihusu.
Yaani Shogile huko nyumbani kwangu kuna mtu kanikwatua nafsini, kanivuruga, kuna zipe zipe kanivuruga nyumbani kwangu.
Udugu tena nani ukakuvuruga asubuhi yote hii na wewe unakuja hapo unaanza kupiga kelele? Yaani niambie ni nani alokuvuruga?
Siwe jirani yangu zipe zipe yule. Yaani mchafu, mchafu hafai hata kukulumagia. Yaani ninavyokuambia vyombo haoshi, nguo zake zinanuka, mswaki yenyewe hapigi. Yaani kiukweli ni mchafu mpaka mchafu tena. Udugu wangu, mimi kiukweli mpaka nyumbani kwangu naona aibu kuwaleta nani wageni. Wageni akija nyumbani kwangu naisha njiani kule nyumbani kwangu hawezi kufika kwa sababu yule mwanamke ni mchafu. Aibu naona mie.
Kwa hiyo hayo mambo yote ni mtoto wa kike anayofanya hayo.
Unauliza una lutwitwi. Tena ukimuona yupo ng'ari ng'ari mweupe baba, lakini uko ndani kwake ming'ande.
Ah, wewe Shogile unanichelewesha bwana. Mimi nataka nimuone wewe mwanamke. Yaani nimuone jinsi alivyo na matendo anayofanya. Unanichelewesha hiyo vipi bwana? Hem, twende mimi nikamuone kwanza. Ah.
Kumuona utamuona bwana. Mimi kwanza nimekuja na shida zangu hapa, shida zangu nazo sijakwambia, nawe unaanza kupata lutwitwi.
Ah, niambie.
Yaani ndio hivyo nimetoka huko, yani nimevurugwa, nimevurugika, kani kwa watu wa nafsini yule mbwa kabwela mnukanya.
Ah, basi tena shoga yangu na wewe. Aya, niambie hiyo shida yako.
Kwa vile udugu wangu nimekukuta hapa na pia na imani jambo langu pia litakwenda mzeni yake.
Bila shida.
Na jambo langu bwana udugu wangu. Najua kama unanidai, lakini naomba, najua kama unanidai shilingi 20,000. Naomba udugu wangu unikopesha shilingi 5,000 tu. Yaani leo nadaiwa rejesho kwa bado shilingi 5,000 tu udugu wangu itimie.
Leo tena nikukopeshe. Pungasese. Yaani ile tu nyingine hujanirudishia nikupe nyingine shoga yangu udugu. Huo utakuwa udugu gani tena? Yaani kila siku ukija ni hela, kila siku ukija hela. Mimi mpaka sultani filisi ndugu yangu.
Wewe naye nimekomba shilingi 5,000 tu basi ndabidabi kibao. Basi haya tangaza amekuwa redio kutangaza wenzio. Tangaza basi nimekuja pungasese kaja kuniomba shilingi 5,000. Tangaza basi. Wewe ndio ndugu wangu kunifaa, nikamuombe nani?
Hey! Haya basi mimi na wewe tena. Hebu ngoja niende ndani nikakuchukulie hela yako basi usiwe unaongea ongea. Mimi sipendi kuwa nalalamika.
Unashaukwa kama nini? Una udugu mwingine zaidi yangu?
Hey! Sina udugu zaidi yako wewe.
Basi kanichukulia udugu wangu ya shilingi 5,000. Ayo Shogile huyo.
Wewe.
Yaani ulikuwa ushaanza kunikera, ningekelekwa. Fanya haraka haraka. Alafu nataka nikutie sokoni udugu wangu. Kuna mchati, kuna kibambala udugu wangu nataka kakishetue hapo.
Salama, karibu.
Asante. Pungasese nimemkuta.
Ah, hata yupo huyo katoka.
Haya.
Yaani asubuhi kama hivi umekaa unachezea simu unashindwa hata kusuuza vyombo. Kweli lisemwalo ni. Dada, una rangi yako mjini. Una sura. Vyombo tu vinakushinda kutoa na kuvianza kuvisuuza vinakushinda kweli. Ha, mwanamke ni mchafu sijapata
We. Ishi hapo hapo. Usione nimekukalia kimya ukaona kama nakuogopa. Umekuja kwenye mitaa ya watu kuwa na mipaka dada. Unanielewa eh? Tuuliza mtori nyama ziko chini, usinijie juu mimi kama moto wa kifuu. Wewe unanijua mimi unavyonijia juu hivyo. Jiheshimu wewe. Nyie ndio mnaologwaga hivyo. Kwenda kwenye mitaa ya watu kuingilia asiowahusu, hata hujui wala watu pale wanaishije, unaanza kunipanikia. Aya, alokuambia mimi vyombo vyangu na huu mlango wa nani hapa? Ha? Si ndio kwa huyo shoga yako Pungasese? Aya, hivi vyombo viko mlangoni kwangu au viko kwa Pungasese? Mimi mlango wangu si ule kule.
Naomba nikwambie dada.
Msubiri, hivi vyombo vingekuwa vya kwangu si vingekuwa mlango.
Aliyokutwa na ngozi ndo mchunaji. Mimi nimekuta na ngozi hapo, wewe ndo mchunaji. Mimi vyombo ya kwako naanza kuzambia punga sasa mimi nanihusu. Nimekuta mimi vyombo yako hapa. We, usinipande kichwani dada. Mimi nimekuja hapa kumuuliza punga sese. Kwa hiyo nimekuta vyombo umekaa navyo wewe. Mtoto wa kike mchafu huna taa haya. Suza vyombo hata uchezea simu.
Toka bwana.
Ndo nakwambia hivyo.
Afu huyu Pungasese kumbe ndo maana akili zake zikogo vile na mashoga zake vile vile, hawana akili hata kidogo. Yaani si ajabu huyu ananisema mimi na hivi vyombo ambavyo hata sio vya kwangu. Yaani huko ndani kwake kumemuozea. Mshenzi mmoja huyu. Kuniwekea mimi vyombo michafu hapa kuja kuonekana mimi ndo mwenye vyombo vichafu.
Kuna jambo gani niambie shogile?
Yaani shoga, naomba ukae kwa kutulia. Si umenielewa? Huu mguu unavyouona huu umetoka kwako. Na yale ulioniambia siku ile yale, leo ndo nimejionea.
Yapi hayo? Maana mimi naye tunaongea mambo mengi.
Unakumbuka siku ile niambia sio uchafu, kuna mdada mchafu hivi na hivi, leo ndo nimejionea. Nimekuta mivyombo shagala bagala.
Bora umeenda kujionea mwenyewe. Kwanza mimi nilitoka nilienda kwenye serenge zangu hapo. Na kwanza pia nasema nashukuru kwa hayo uliojionea. Maana mimi naonekana labda mwingine muongo, Pungasese mbea, anapenda kusambazia watu ya uongo mtaani hapa. Haya.
Shoga.
Mdada mweupe lakini mchafu. Yaani mchafu mpaka shetani anampisha njia.
Yaani shogangu yale uliongea. Yaani leo ndo nimeona live bila hata chenga. Si umenielewa? Kwanza nimemuoshea, unajua kumchamba? Yaani nimemsuuza udugu.
Umemaliza kama zipe zipe.
Yaani sio zipe zipe, yaani kama chizi vile. Si unanielewa? Yaani nimemwendea kwambia nimesimama nikamwambia we dada nishikilie. Oh, toka tu nikamwambia we usinipande kichwani. Muulize Pungasese ananijua.
Hey, yani tena angethubutu ndugu wangu kukubaruza hata kofi la uso. Ningerudi nyumbani pale ningemtia chupa ya shingo.
Hey.
Mbona masubiani yangu makata angewainua hivi?
Sio hivyo Pungasese, yaani unashindwa. Yaani ningefanya hivi hata misamba mkono naiweza. Wewe unasema hivyo tu. Yaani sio hivyo tu nikwambie.
Lana shogile unalana.
Yaani angekoma. Hey.
Hakujui kama udugu wangu kiboko ya misamba. Hey.
Yaani tena sio msamba tu, yaani ni hivi.
Ni kishina china.
Ehe.
Basi udugu wangu mimi mwezi hapa kama nilivyokuambia na hapa mwenyewe nitoka kwenye selenge zangu hata sielewi. Fanya udugu wangu kwenda kuniazima bana shoga yangu hata shilingi 10,000. Yaani mwenzako sielewi marejesho. Marejesho ananipeleka mbio, ananipeleka lesi.
Ai. Shoga yangu ona umezidi. Yaani kila siku wewe tu. Mimi nitaenda kuomba kwa nani? Ina maana wewe mimi kila siku niende nikaruke misamba huko nikadange huko, hela yote kuishia wewe, si ndio? Ah, leo utanisamee ndugu wangu. Yaani kwa hili leo naomba tu nisamee, mimi sina. Na hata ningekuwa nao siwezi nikakupa. Nenda kapilike pilike kama mtoto wa kike.
Wewe kawaida yako kila siku una sina hela kajenga nyumba. Kwanza wewe mimi ndo udugu wako kunifaa. Unataka nikamwambie nani? Na kama kawaida yako siwezi nikakuomba jambo basi ukasema tu kwa ustaarabu wala pungasese sina. Mpaka uanze kutangaza, si ndio wewe kipatika kidenye kisoligwa.
Ah, Pungasese, hebu uogope Mungu wewe. Yaani mimi kila siku ukija kuniomba hela mimi sikupi. Mimi sina kupa. Leo nimekwambia sina na hata ningekuwa nayo nisingekupa. Na yeye mtoto wa kike hebu nenda kahangaika kama ninavyohangaika mimi. He, nimechoka babu bibi wewe. Kila siku mimi tu.
Bado hujachoka kama anavyotaka. Hasidi nukta popote utamkuta.
Mwenyewe
Tena unikome wewe kuanzia leo, wewe unajifanya hamnazo.
hey.
Mimi nakuchezea ngoma utakazo. Sitaki ushoge na wewe. Tena unikome kabisa, unikome kidogo kidogo hadi uzoee nyamkomo usopodoka.
Aha. So nini? Wenyewe mnaone mikope kama mbuzi. Sasa sikia nikwambie, nimekwambia hela sikupi na ushoga kuanzia leo uvunjike hapa. Wewe shoga gani kila siku unakuja?
Haina manyepe manyepe.
Utajua mwenyewe.
Kwa ngumi njoo, teke njoo, nikutoe meno.
Yaani sio teke, mimi vyovyote. Yaani nakwambiaje, ukitaka shari hapa mwenyewe ndo naiweza.
Waulize kunguni wenzio, habari zangu wanazo.
Hem, sogea, kwani kila siku hela tu wewe vipi? Hem, sogeaga huko. Wewe umekuwa nani kwa?
Njoo nikutoe meno mshesi, mshesinyo wewe.
Yaani sikupi, mshenzi mwenyewe. Udugu wenyewe uishie hapa.
Njoo. Nyaubanga wewe. Tena unikome, sitaki tena ushoga na wewe. Hasidi.
Soda wewe. Pungasese, punga. Pungasese, punga. Kitu gani jamani, nini?
Hebu usiche, hebu bwana. Sitaki mimi. Una haya wala hujui vibaya. Hivi alotoka huku ni mtoto wa kiume au mwanamke we dada? Eh? Hivi punga sasa.
Nini jamani? Ni umekuwa bubu.
Ning'inia ukichoka bembea, unachungulia kitu gani? Wewe unajua ulichokiacha? Aya, hicho kimba chako umemwachia nani hapo kusafishia? Pungasese, una aibu we dada. Mtoto wa kike unatoka chooni hata maji una. Ndio maana umetoka huko. Kitu gani we mwanamke jamani? Mbona nataka kutupa magonjwa lakini sasa huku ndani, eh?
Una jipya bwana, nenda kwa mampopo. Kila siku usafi, usafi, usafi. Kama ungekuwa unajua usafi ungepewa si ubalozi wa usafi. Au mtaani hapa ungepewa cheo chochote kile. Ungekuwa msafi bora.
Umezidi, acha mdomo punga sisi tumekuchoka. Kila siku tukufanyie usafi. Mtoto wa kike unaingia chooni bila maji. Alafu kwa taarifa yako, taarifa zako mwenye nyumba tayari anazo. Tumekuchoka, hatukutaki. Tumekushindwa punga sisi, umezidi uchafu. Acha uchafu mtoto wa kike. Kila siku kutaka kutupa magonjwa wenzio umu chooni kitu gani? Kitu gani mtoto wa kike usijua kujistiri, usijua kujifanyia usafi mwili wako? Mimi ndio maana nakwambia wanaume wao umewaloga sio bure. Hakuna mwanaume anataka mwanamke mchafu bwana.
Bwana, kwendaga huko asili nukta popote utamkuta.
No.
Mwana lo nyosonyo.
Ah bwana.
Kwa wewe unalipa kodi na mimi nalipa kodi. Tusipelekane juu juu kabisa, aka tusipeane roho juu juu kitu gani?
Ni mara 10,000 nikakojoa kwenye ndoo yangu au kwenye kopo langu ndani siwezi.
Kawaida yako mchafu unakojoa kwenye ndoo.
Siwezi, uchafu siwezi. Toka bwana, mchafu mkubwa wewe.
Unakojoa kwenye ndoo uchafu tu, mwangalie vile mchafu mwenyewe. Kama kweli kinanuka. We kidao, wewe ndo mchafu. Shogile, kwanza nashukuru kwa kunipa muda wako na kutaka kunisikiliza. Mwezi yani huko nilipotoka hakuna heri wala hakuna usalama. Sijui hata nimejambiwa shuzi la kungwi. Mwezio sijui hata nimechota unyayo. Yaani sielewi kwanza maisha yangu eka eka juu juu kila siku, yani sielewi. Kwanza udugu wangu hapa anavyokuambia sijui kama Simba wanacheza, sijui hata kitu gani, maana kuna vitu huku vinanitoka vya ajabu. Meupe meupe, yani tafarani vinanuka, yani udugu wangu, yani sijui hata nimepatwa na jambo gani. Naomba udugu wangu, kama kuna dawa yako, dawa yoyote unayoifahamu, niliniambia sijui una ndugu yako mkoani uko na sijui dawa za mitishamba, maana hela sina. Niende hata nikachume dawa udugu wangu niweze kujitibia, sijui hata tatizo gani. Na fungus sio fungus, UTI sugu sio UTI sugu. Sielewi, nimepagawa.
Umemaliza?
Shogile, yani nina vya kuongea vingi sana kwa sababu
Naomba niongee na mimi. Umemaliza?
mwezio ndio hivyo, yani jambo sijui kama UTI sugu au nini, sielewi ushoga yangu. Yaani nanuka watu wenyewe hata sasa hivi kukaa karibu na watu wananikimbia, watu wananinyia paa udugu wangu.
Wewe Pungasese.
Sina raha na maisha.
Yaani unanuka kama ng'onda. Si umenielewa? Yaani umekaa hapa kama mbwa yule aliyofariki siku 3 zilizopita. Wewe hapa. Umeona ile madhara kusema oh sijui naenda hivi naenda hivi, unaambiwa unashauriwa hutaki kusikia, si ndio umeona eh? Sasa ndo haya. Mtoto akililia wembe mpe umkate, na ndio umeukata huo, pambana na hali yako.
Huo sio msaada. Moza, wewe ndio udugu wangu. Niambie nifanye jambo gani ili niweze kupata msaada. Wewe ndio mwanamke mwenzangu. Eh? Nikimbilie kwa nani udugu wangu? Hata wewe ndio udugu wangu.
Wewe usinishike, samahani. Tena samahani kabisa, nitakuitia wezi hapa.
Wewe sio dokta, lakini wewe si uliniambia una ndugu yako anasijua dawa. Alafu mwenyewe sisi kama ushakupata na gonjwa hilo ndugu wangu, si ulikuwa unaniambia kuna vitu vinakutoka vya ovyo ovyo.
We, samahani. Naomba samahani kabisa. Yaani umekuja hapa kunieleza shida zako. Mimi sio dokta na wala hakuna ndugu yangu dokta. Nilikuwa nakuchora tu kipindi chote. Kwa hiyo ondoka tena hapa nisikuone, maana ni unanuka. Yaani nyumbani kwangu unaona ni nzi tu anajaa hapa. Yaani nilikwambia mimi kuanzia leo ushoga na wewe sitaki.
Koma bwana wewe.
Koma mwenyewe ng'onda roza, hem toka hapa nisikuone. Kwanza we!
Ngedere usienda jando wewe.
Hey.
Nyako nyasanya.
Kwanza
Kama unataka kunisaidia si useme tu sitaki kukusaidia.
sitaki ndio, kwanza umenikalisha hapa nikapilika zangu.
Bwana kwendaga bwana huko peleka
Nina mambo yangu, mwanaume wangu anisubiria ndani. Pesa mbele, hem nenda kapeleke ugonjwa wako huko.
una mambo gani mjini mjini? Una jambo lolote unajitia eka eka, una eka eka zozote bwana.
Hem toka hapa, toka. Toka bwana, toka, ondoka.
Ngozi kaka kinyonga aliyekaushwa.
Ungasese, hebu ondoka bwana, ondoka.
Kwendaga bwana, nenda.
Toka. Majirani mwizi!
Mwizi baba yako mkubwa.
Babako mwenye ndio maana unanuka ng'onda mbwa wewe. Mchafu.
Mbwa mwenye mbwa wewe.
Hapa tena yani wewe. Yaani mtu mwenye wewe. Yaani leo ningekunyosha leo. Ase, unanuka tu hapa mpaka nyumbani kwangu nzi wamejaa tu hapa. Unaongelea ongelea.
Wewe ndio jirani yangu na unajua jambo gani lilonikuta. Naomba udugu wangu mwenzio, mimi napitia mateso. Riski zangu zimekuwa ngumu kama mbwa kapigwa jiwe la mbavu. Yaani riski zangu za kujikongoja udugu wangu. Madanga nayo sipati, kila danga nikikutana nao linaniambia nanuka. Nikija unajua chumba changu ndio cha biashara iko, lakini madanga nikiingiza humo chumbani kwangu nayo yanasema chumbani kwangu pale kunanuka ming'ande. Yaani Shogile kiukweli kila jambo langu limekuwa gumu, na hapa ninavyokuambia jambo kile unajua kabisa kama naumwa. Mambo yanatoka huku chini siyaelewi, Simba sio wanacheza, kulogwa sio kulogwa, yaani sijui hata nimezukuliwa.
Msubiri kwanza udugu wangu. Subiri Pungasese. Madanga yanaingia huko ndani kwako sasa hivi yanasema kunanuka. Kwa hiyo zile dawa zako zimeisha nguvu.
Shogile, yani hata ningepata hata dozi nusu tu ingekuwa namna hadha. Naomba unisaidie udugu wangu, unipe hata shilingi 10,000, ngoja kwanza, hata shilingi 10,000 nikachukue dozi, nichukue hata nusu dozi, nije hapa nitibie Shogile kwa hili jambo langu, maana napitia mateso.
Nikwambie kitu Pungasese. Msubiri.
Wewe ndo jirani yangu, nenda kunisaidia Shogile.
Leo hiyo mi jirani yako. Oh, uganga mimi naujua. Sijui madanga bila dawa, mi sijui nimeweka hapa yake kwa wapi. Vinaishaga nguvu ndugu wangu. Sijui unanielewa nilivyokuwa nakwambia vinapita hapa vinatokea hapa. Sasa hivi kiko wapi? Unanuka wewe kaa kibudu hapo ulipo. Na kuvumilia tu mi vile jirani yako, ila unanuka shoga yangu. Nisikufiche, unanuka wala sio uongo. Tena wanaume wanakuambia hivyo wanakuvumilia kweli. Nilikuwa nakusema kila siku ndugu wangu, usafi Pungasese. Unanyamba, unanichambua mtoto watu unanami mbaya. Ha, leo kipi kizuri umekiona kwangu kuja kuniomba mimi? Tena koma ukomae. Sikupi shilingi 10 mbovu yangu. Mimi nikupe langu hela ana, nina kichaa. Nikupe langu nikose hela mwaka mzima nimechanganyikiwa. Koma. Nenda kwa hao madanga yako ulikuwa. Wala sio mimi. Mimi sikupi hata 100.
Atesa. Atesa. Shogile, kiukweli mimi haya maneno yako unaniambia wala yani hayana msaada. Ni sawa tu unampigia mbuzi gitaa. Cha msingi tusaidiane, au unasikia mpaka ukitaka unataka kusikia mpaka nimefariki ndio utakuja kunisaidia utoe mchango tena msibani kwangu.
Hey, tena udugu wangu.
Nisaidie nikiwa hapa hai kwa jambo lilonikuta.
Hapo hapo kwenye msiba wako mimi niko radhi hata kununua kilo 20, kilo 50, lakini sio kukupa wewe hiyo hela. Bora nikamfadhili mbuzi nitakunywa mchuzi. Wewe, mimi nikupe hela yangu. Nimelogwa. Jifunze, tunaambia unajifunza kutokana na makosa. Na ujifunze maana hapa ulikuwa na mdomo sana shoga yangu. Unatakiwa na masikio mapana ya kusikiliza, sio mdomo mrefu wa kuongea. Endelea kubinua midomo hivyo hivyo. Na ndio hicho kinachokuponza, na ndio maana nimekunyima. Sikupi Pungasese, umezidi na uchafu, uache. Na ninavyokuambia kwa taarifa ambazo ulikuwa hujui. Mwenye nyumba kesho anakuja. Notes hapa unahama. Hatukutaki. Sia unanuka.
Kinabo wewe, tena wewe unajifanya umekamilika, kila mtu anapata matatizo. Sasa ole wako wewe upate shida uje kuniambia mapunga sasa, sasa inaomba shilingi ngapi nisaidie? Ndio utakapojua kwa nini Idi Amin alikuwa anaitwa dada lakini havai sketi. Kwendaga huko wewe ndo unanilipia kodi. Wewe mwenye nyumba yako naye akija anapiga anafungia kwenye banda, na wewe mwenye mpangaji wake anapiga anafungia bandani. Kwendaga huko. Sema jamani, UCHAFU sasa umezidi. Kila mtu ananikimbia. Sasa hakuna.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.